Ujenzi wa kanisa moja lililopo nyuma ya shule ya sekondari ya Baobab iliyopo Mapinga Bagamoyo huko Pwani ulizua tafrani kubwa baada ya kuibuka kwa raia mmoja wa kigeni kudai kuwa eneo hilo ni mali yake na hivyo kwenda kuwachukua polisi, mlinzi na mafundi waliokuwa wakishughulika na ujenzi. Inadaiwa kuwa polisi hao waliwakamata mlinzi pamoja na fundi ambao walikuwa wamepewa kazi hiyo na Askofu Dr. Nathanio Kigwila ambaye ndiye aliyewaajiri akiwa mmiliki wa eneo hilo. Sasa habari mpya ni kwamba waandishi wetu Hisa Mnali na Richard Bukos wamefika kwa mara nyingine tena eneo hilo na kuzungumza na mmoja wa wakazi wa maeneo hayo ambaye ameeleza mapya.
Kwa jina langu ninaitwa Jafari Ezekiel Mnenwa na ni mtumishi wa Mungu ambaye nimeokoka, ninampenda Yesu. Ni kweli katika sakata hili lipo na lipo bado linaendelea, ambalo linaendelea kunyanyasa watu wasiendelee kufanya ujenzi kwa ajili ya mahali kwa ajili ya kuabudia. Eti kisa kwa sababu kuna Mchina ambaye alinunua katika eneo hili, na wakati eneo hili ambalo linalokuwa lina mgogoro, viwanja vyote kwanza limepimwa, linamilikiwa kihalali. Lakini pili, kushangaa kwangu kuona inakuwaje polisi wanajiingiza kwenye migogoro ya ardhi wakati wao hawastahili kujiingiza kwenye migogoro ya ardhi. Na unapojaribu kwa ajili ya kuweza kufuatilia, tumefuatilia, tumegundua kesi ambayo ilikuwa imefunguliwa inakamata, wanakwenda kuwafungulia watu pale kituo cha polisi cha Mapinga na hatimaye kuwapeleka mahakamani kwa kuwabambikiza kesi ambazo wao polisi hawajatishiwa, kwa sababu wao sio walalamikaji wenye ardhi hiyo, kwa sababu anakwenda na anakuja na Mchina, ushahidi tunao, na kama endapo watataka ushahidi tutaupeleka mahali popote pale ili wapate kujiridhisha kwa jambo hilo ambalo linaweza kufanyika katika maeneo. Lakini pia wamhurumie IGP Simon Sirro ambaye ana kazi kubwa ambayo anadili na Tanzania nzima, lakini kulingana na mtu mmoja tu anafika kata na mchafua. Tunaomba, tuna vielelezo vingi ambavyo wanafika wakati wanashindwa kufanya kazi za msingi katika kituo kile, kituo cha Mapinga. Lakini pia hata Bagamoyo, badala kwenda kupeleleza kesi za msingi ambazo zinatakiwa kutumia uwezo wao mkubwa, lakini bado wao wanaingia kwa ajili ya kujiingiza kwenye ardhi. Kwenye swala la ardhi sio jambo la kwanza eneo, lakini eneo hilo kuna polisi nao waligaiwa katika eneo hilo viwanja baada ya kufanya sisi wenyewe upelelezi wa chini kwa chini. Tunaomba, tumechukua hatua, tumekwenda kwa mkuu wa polisi wa wilaya, tumemwandikia barua leo na tumemkabidhi pale ofisini kwake. Tumeomba siku 3 awe ameshatoa majibu maalum kwa ajili ya hilo sakata ambalo linaloendelea na kesi hizo ambazo zinaendelea pale pale mahakama ya mwanzo ambazo zimeshika kwa kutokutii amri. Swali, polisi ndio walitoa oda hiyo ya kwenda ya stop order? Kama ilitoa oda, mahakama ilitoa oda hiyo kwa kuidhinisha viwanja vipi? Maana sisi vile ni viwanja ambavyo kuna hati maalum ambayo ya mtumishi wa Mungu Nathanaeli ambaye ndio bishop wa huduma hiyo. Lakini pia sehemu nyingine hiyo viwanja ni kwa ajili ya matumizi ya kwake mnayo, ndio maana vina hati. Wanatakiwa wafanye uchunguzi. Kesi zote zinazoendelea katika mahakama hazimtaji askofu au hazitaji eneo hilo, maana eneo hilo tayari linamilikiwa kihalali. Tunaomba vyombo vya habari muingilie kati na kutoa taarifa hii ili kuto kumpa mzigo. Wanampa mzigo IGP, wanampa mzigo mkuu wa upelelezi wa Tanzania, wanampa mzigo DCI. Baadaye DCI afikirie vitu vingine. Ni watu ambao huwa wanapenda sana kutengeneza haki za wanadamu, lakini pia hawa watu kama hawa hawafai kukaa katika maeneo hayo. Tunaomba waziri wa mambo ya ndani, wananchi wanakutegemea. Mimi na uzoefu, nimetembea mikoa mingi kuangalia, je, wanaisomaje serikali? Wanaiamini kwa 100%. Mungu ambaye aliyeziumba mbingu na nchi, kama hawatatubu hawatakuwa salama kamwe. Tunamwamini Mungu ameona na tunazidi kumwomba Mungu, na sisi ujenzi utaendelea, kwa sababu stop order ambayo wanayozungumzia ya mwaka 2001 haijaunganisha na viwanja vyetu. Ile inahusisha shamba, sio viwanja. Kwa hiyo niwaombe waandishi wa habari, vitu kama hivi Mnahitaji kuvipigania mpaka hatua mwisho. Na sisi tunaviamini vyombo vya habari vinaeleza ukweli. Tunashukuru sana hata kwa huyu aliyeanzisha vyombo hivi ambaye ni mheshimiwa mbunge ambaye ni Chigongo. Hii inaonyesha taswira Chigongo anaipenda nchi yake. Hata tukisikiliza hoja zake nyingi zikitolewa bungeni, anatamani Watanzania wawe, anawajali Watanzania wenye maisha ya chini kabisa. Na hayo yote wanafanya kwa sababu anajua kwamba viongozi wakubwa wote wako mbali, ambapo wanaona kwamba sisi hatutaweza kuwafikia huko. Tunaomba hatua za kisheria zichukuliwe.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu, IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, saketi ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.